Na maelekezo mahususi ya Amiri Jeshi Mkuu ambayo sasa yanafanya hata ambao mtakwenda kufanya kazi katika wilaya, kwamba amesema na akasema kuna pesa karibu bilioni 15 tununue magari tupeleke wilayani na mikoani, na hela ya mafuta iende moja kwa moja kwenye wilaya. Haya ni miongoni mwa mambo mengi makubwa sana ambayo serikali yenu inafanya, lakini lazima tuunge mkono kazi hii kubwa ambayo imehusisha ongezeko la kibajeti kwa kiwango kikubwa sana. Na hivyo niendelee kuwasihi sana wahitimu, mtakapotoka hapa mkashirikiane na ambao mtawakuta katika sehemu zenu za kazi ili kuunga mkono jitihada hizi za serikali na hatimaye wananchi waweze kupata huduma bora katika maeneo yanayohusu chombo chenu kwenye eneo la usalama wao na mali zao. Nataka niwaambie askari kwamba mnao wajibu mkubwa sana katika jamii wa kuiweka heshima ya jeshi lenu, lakini na heshima ya serikali. Mnahitaji kufanya kazi zenu kwa uzalendo. Naamini kabisa kila mmoja ameomba nafasi jeshi la polisi kwa sababu analipenda hii kazi. Kwa lazima mfanye kazi yenu mkiwa na moyo na mwenye mapenzi na kazi yenu, lakini mwenye mapenzi na taifa lenu. Lakini pia mnahitaji kujiheshimu pamoja na kuheshimu Watanzania. Ndugu wahitimu, changamoto ya uhalifu bado zipo. Ingawa nchi yetu iko salama, lakini bado changamoto za uhalifu zipo. Kwa mfano, makosa katika jamii ambayo yatahitaji sana mchango wenu mtakapoenda kukabiliana nayo. Changamoto kama alivyozungumza IGP za mauaji katika jamii ambayo yanasababishwa na wivu wa mapenzi, sijui kugombania mali, imani potofu za kishirikina. Lakini nilizungumza mwanzo pia kuna changamoto ya uhalifu kwenye mitandao, uhalifu wa aina mbalimbali, makosa yanayovuka mipaka kama usafirishaji wa binadamu, utumiaji wa madawa ya kulevya na makosa ya udhalilishaji, lakini pia changamoto ya ajali barabarani.
Tunashukuru sana kwa kutupatia vitendea kazi na sasa kutuongezea nguvu ya askari hawa wanaohitimu leo. Kwa hili na kuthibitishia kwamba utendaji wenye tija na ufanisi utaongezeka kwa kiasi kikubwa ndani ya jeshi letu la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia hadhara hii naomba niwaambie Watanzania wenzangu kuwa nchi yetu ni salama, ina amani na utulivu wa kutosha. Jeshi letu la polisi linaendelea kudumisha hali hiyo na kuongeza jitihada za kulinda maisha ya watu na mali zao, na tunafanya hivyo kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vya utoaji haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote tumesikia taarifa ya mafunzo iliyotolewa na komandant wa shule yetu ambayo alifafanua vizuri na imefafanua mafunzo waliopewa wahitimu wetu hawa. Kwa kifupi, mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kufanya kazi kwa weledi na kuweka msisitizo kwenye nidhamu na uadilifu wa kazi za polisi. Shule imemaliza jukumu lake, imewafundisha na kuwachuja vizuri. Sasa tunawapeleka vituoni kwenda kufanya kazi. Viongozi watakaowakuta huko wamejipanga kuendelea kuwafundisha na kuwasimamia kwa karibu kuhakikisha wanaendelea kuwa waadilifu, waaminifu, watenda haki, wenye kuheshimu na kutii sheria sambamba na kujali haki za binadamu.
Mafunzo ya wahitimu walioko mbele yako yamechukua miezi 9 na yalifunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 12 2021. Shule yetu ilipokea jumla ya wanafunzi 4310 kwa maelekezo kwamba tuwafundishe upolisi. Kati ya hao wanaume walikuwa 3281 na wanawake 1029. Leo tuna jumla ya wahitimu 4122. Kati ya hao wanaume 3134 na wanawake 988. Wanafunzi 186 wameachishwa mafunzo kutokana na sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ni matatizo ya kiafya, vyeti, vifo, utoro na utovu wa nidhamu. Aidha, wanafunzi wawili walifariki dunia wakiwa mafunzoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu wetu hawa wana viwango mbalimbali vya elimu kama ifuatavyo: wenye shahada wako 209, wenye diploma wako 192, kidato cha sita wako 376, wenye vyeti wako 80 na kidato cha nne ni 3266. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu walioko mbele yako wamefundishwa kwa nadharia na vitendo ndani na nje ya madarasa. Mafunzo yao ya ndani yalilenga katika kuwafanya wawe askari wanaofahamu kwa undani stadi za kazi za polisi. Mafunzo ya nje yamelenga kuwafanya kuwa askari mahiri wenye tabia njema za kiaskari.